أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kwa kutekeleza yale ambayo tuliahidiana, tulipeana ahadi na tulikubaliana kwamba siku hizi tatu ambazo ndani yake huwa tunasoma Sahihu al-Bukhari siku ya Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, tukakubaliana kwamba tutaitoa siku ya Jumamosi katika ratiba hii ya Sahihu al-Bukhari, na tutaiwekea kitabu kingine ambacho kitakuwa ni kitabu kinachohusiana na mlango wa aqida. Kwa lugha nyingine ni kwamba tutafungua durus tunazungumzia mlango wa aqida. Kwa makubaliano hayo tukachagua kitabu ambacho kinaitwa Usulu Sunna, misingi ya itikadi, ambacho kimeandikwa na al-Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali, kilichoandikwa na Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali. Kitabu hiki ni katika vitabu vidogo ambavyo vimekusanya kiasi kikubwa itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwa wepesi. Ni kitabu kidogo ambacho kimekusanya itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwa wepesi. Imamu Ahmad bin Hanbal anajulikana kuliko hata taarifa ambayo utaitoa. Huyu ni imamu wa nne katika maimamu wanne wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ukianza na Imam Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, baada yake Imam Malik ibn Anas ambaye alikuwa ni imamu wa pili. Imamu wa tatu alikuwa ni Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu wa tatu, na imamu wa nne ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Hawa maimamu wanne kama wanavyojulikana ni maimamu wa kifiqh na ni maimamu ambao wamekubalika fiqh zao zikatengeneza madhehebu ambazo wanajiunga nazo madhehebu hizo Waislamu, kwa maana kwamba yule asiyofikia katika rutba ya ijtihad, asiyofikia katika daraja ya ijtihad, anamfuata mmoja wa hai maimamu, kwa maana kwamba anamjalia ni mfafanuzi wake katika masala ya kifiqh. Wakati wakiwa kama binadamu, sehemu kubwa amepatia, lakini kuna sehemu ambazo ameteleza. Kwa yule mfuasi atafuata sehemu zile alizopatia, atajiepusha na zile sehemu ambazo amekosea, kama ambavyo itakuwa imebainishwa na wanawazuoni wengine. Maimamu hawa wanne wote kwa pamoja walikuwa itikadi yao ni moja. Ukisikia mimi nafuata madhehebu ya Kishafii, basi ujue ni madhehebu kwenye upande wa fiqhi, si madhehebu kwenye upande wa aqida. Kwenye upande wa itikadi hawa maimamu wote walikuwa madhehebu yao ni moja, ambayo ilikuwa ni madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa.
Atakuwa amekosea yule mtu ambaye atasema kwamba yeye ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa halafu ana itikadi ya Kiash'ari kama ilivyokuwa wengi katika watu wa madhehebu ya Kishafii. Hawa ni madhehebu ya Kishafii kwenye fiqhi, lakini kwenye itikadi si Mashafii. Nikisema hivyo sinaeleweka vizuri? Ni watu wa madhehebu ya Kishafii kwenye fiqhi, lakini si wafuasi wa Imamu Shafii katika itikadi. Maimamu hawa wanne wote itikadi yao ilikuwa ni Ahlu Sunna wal Jamaa, ala ma kana alayhi sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa maimamu wote waliishi katika itikadi kwa yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyonukuu kutoka kwa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayeb, Imam Ahmad bin Hanbali amekosolewa na firaki nyingi sana, na kiasi ambacho wakajalia huyu alikuwa na mtizamo wa kwake peke yake kwenye akida, mpaka kiasi wakawanasibisha wale watu wanaoitwa mawahabi. Hii mitizamo ya Muhammad ibn Abdul Wahhabi ina uhusiano fulani na mitizamo ya Ahmad ibn Hanbali. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo ikawa hii uwahabi huu ni uhambali, haya madhehebu ya kihambali haya ndio mawahabi. Moja ya sababu zilizopelekea waseme hivyo, kwanza, madhehebu ya Ahmad ibn Hanbali kwa wakati ulionayo, kwa wakati huu tulionao, yanatawala zaidi sehemu za Hijaz, Maka na Madina. Na huku Maka na Madina ndio kwenye uwahabi, kwa sababu madhehebu yao ya kifiki ni ya kihambali na wao ndio wameanzisha uwahabi, basi watakuwa na uhusiano hata kwenye itikadi. Wakaunganisha wakasema uwahabi ndio uhambali. Sababu ya pili kwamba mawaqif, ile misimamo ya aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ilitiwa nguvu kiasi kikubwa mno na Imamu Ahmad bin Hanbal, kwa sababu zama zake ndizo zama ambazo zilikuwa zina nguvu kiasi kikubwa ya Mu'tazila. Zama zake Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, Mu'tazila waliweza kuingia kwenye utawala, wakamghilibu Ma'mun ibn Abd al-Malik ibn Marwan, kwa sababu mtawala huyu wa daula al-Amawiya alikuwa ana mapenzi makubwa na elimu ya falsafa, alikuwa philosophy. Na hawa Mu'tazila mpaka kuwa Mu'tazila ni taathira ya elimu ya falsafa. Kwa wao walikuwa ni mabingwa nao wa elimu ya falsafa, wakaitumia fursa ya mtawala kupenda elimu za falsafa kwenda kumtia itikadi za i'tizali. Kwa sababu alikuwa anapenda elimu ya falsafa, wakaenda kwake kwa elimu hizi za falsafa. Alipokubali kwao elimu za falsafa, wakamuingizia na mitizamo ya i'tizali. Akatakharaj Maamun ibn Abd al-Malik ibn Marwan katika mikono ya Mu'tazila, akawa utawala wake wote ni utawala wa i'tizali. Akaanza kuamrisha wanawazuoni wawasomeshe wafuasi wao mitazamo ya kimu'tazila. Wakatoa karar kwenda katika mji wa Iraki kwamba wanawazuoni wote wa Iraki wanatakiwa waseme kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah na wala sio maneno ya Allah, itikadi ya kimu'tazila. Wakalazimishwa wanawazuoni waseme. Sasa katika vitu ambavyo vilimnyanyua kiasi kikubwa sana Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali ni tukio hili, kwa sababu wanawazuoni wenzake wa Iraki wakati ule walikubali mdomoni pamoja na kukarika ndani ya nafsi zao, na wakamshauri yeye pia aseme hivyo kwa mdomoni, hali ya kuwa moyo wake umebakia katika imani kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na wala sio kiumbe cha Allah.
Kutokana na mazingira kuwa yeye ni mtu ambaye anarejewa na umma, umma unamrejea yeye katika dini kwa ujumla. Yeye akachukulia hali hiyo kwamba akisema yeye vile atakuwa ni msaliti, akafanya tasmim ya mawqif, msimamo wa kudhihirisha msimamo huo kwamba Qur'an si kiumbe cha Allah bali ni maneno ya Allah, msimamo ambao ulimpelekea aletwe mbele ya kadamnasi ya watu, atandikwe bakora mbele za watu, imamu wa umma, ili akubali kusema Qur'ani ni kiumbe cha Allah. Hapa pana mulahadha kwa wale watu wanaosema nini itikadi, kwa nini tugombane? Kwani wewe ukisema Qur'ani ni kiumbe cha Allah, mimi nikisema Qur'ani ni maneno ya Allah, ugomvi unatoka wapi? Naam, kwa nini mumtandike bakora Imamu Ahmad ikiwa hakuna ugomvi, wewe kusema Qur'ani ni kiumbe cha Allah na yule kusema Qur'ani ni maneno ya Allah? Kwa nini mumdhalilishe kiongozi wa umma, imamu wa umma mzima, watu wanamrejea kwenye dini zao? Kwa nini mumlete mbele za watu mumpige bakora kwa neno hili ambalo wewe ukisema sawa, mimi nikisema sawa? Kana kwamba maneno haya nyinyi mnatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, baada ya kuonekana hamna uwezo wa kutetea mitazamo yenu mbele za watu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, mkatutaka na sisi tutaraja misimamo hii baada ya kuwa sisi tuna hoja ndani ya Qur'ani na Sunna, ionekane wote tupo sawa sawa. Lakini mkipata nguvu mtatudhalilisha na kutupiga bakora mbele za watu pale ambapo tutakuwa tumehalifu mitazamo yenu hiyo. Eleweka vizuri? Kwa maneno haya yana msingi. Msingi tunataka Qur'ani na Sunna inasemaje? Muda kwa Qur'ani na Sunna inasema Qur'ani ni maneno ya Allah, basi kuiondoa Qur'ani na Sunna katika mtazamo huu haiwezekani. Ni bora tupigwe bakora na tutolewe roho zetu, lakini msimamo huu ubakie, kwa sababu ndivyo Qur'ani na Sunna ilivyosema. Hivi ndivyo alivyosimama Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Akapigwa bakora, akadhalilishwa, akanyanyaswa mbele za watu, lakini alibakia na msimamo huo mpaka Allah alipojalia Maamuni ibn Abdul Malik ibn Marwani kufa, na baada yake kuchukuliwa utawala na akina Mu'tasim Billah wakina Mansur, ambao wao walikuwa na mtazamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Adhabu hizo zikawa zimeondoka, ikarudi tena heshima ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa kuheshimu wanawazuoni wa Kiislamu. Hili tukio lilimnyanyua kiasi kikubwa sana Imam Ahmad bin Hanbal. Ikawa kana kwamba pakielezwa itikadi basi inakusudiwa ni mtizamo ya nani? Ahmad bin Hanbal. Hata Abul Hasan al-Ash'ari ambaye ni muasisi wa itikadi ya Ash'ari, yeye alipotaraja juu ya misimamo yake hii ya Kiash'ari na kurudi kwenye misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa, katika kitabu chake Al-Ibana alipoelezea taraju yake akasema tunafuata mitazamo ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, kwa sababu mitazamo hiyo ndio mitazamo ya masahaba wa Mtume, na kwa kauli zake tunasema, na kwa itikadi yake tunafanya dini kwa ajili ya Allah. Huyu Imam Abul Hasan al-Ash'ari taraju yake, kurejea kwake kwenye mitazamo yake batili ya kiitikadi, ameegemeza kurejea huko kwenye itikadi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Lilimnyanyua tukio hilo, ikajaliwa kana kwamba itikadi hii katika zama zake na kuja huku ni itikadi ya Imam Ahmad ibn Hanbali, kama ilivyo zama za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu ya kufanya tasmim ya msimamo, kufanya msisitizo wa msimamo na kuelezea itikadi kwa kiasi kikubwa kuliko wengine, ikaonekana kwamba watu wote waliokuja baada yake itikadi wanarejesha kwa nani? Kwa Ibn Taymiyyah. Kama alivyokuja Imam Muhammad Ibn Abdul Wahhab akasimamisha mpaka utawala kwa itikadi hii sahihi, watu wakasema baada yake itikadi ni ya nani? Ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hakadha, hivi ndivyo tunavyokwenda. Ina maana na wewe ukisimama msimamo sahihi, ukaweza kuvunja mitazamo ya watu iliyokuwa batil, ukatetea misimamo ya haki, ukaandika, ukazungumza katika uwanja huo, watu watasema ni msimamo wa nani? Wa fulani, yule ambaye amesimama na msimamo huo. Vijana humo wa mashuleni wanaitwa wanafunzi wa kina Abu Musw'ab. Mbona wafundishaji ni wengi, wanasoma sehemu nyingi? Kwa nini iwe hivyo? Kana kwamba wanaonekana misimamo walionayo wanajengwa na nani? Tuhuma inarudi hapo. Lakini je, la kuuliza, hii ni batil? Mpaka ionekane mtu akiitwa mwanafunzi wa Ahmad bin Hanbali amepakwa kinyesi mbele za watu, hii ni batil? Mpaka mtu akawa ana hofu kuonekana ni mwanafunzi wa mtu fulani, hii ni batil? Hii ni izza, huu ni utukufu na hii ni heshima. Huyu ni Imam Ahmad bin Hanbal, akaandika kitabu hiki akakiita Usulu Sunna. Mwanae ambaye anaitwa Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal akaja kuandika kitabu kama hiki alichoandika baba yake, nacho akakiita kitabu Sunna. Na maimamu wengi ambao wamewataja Sheikh Ar-Rabi' katika sherehe hii kwamba wao waliandika vitabu vyao wakavita kwa jina hili la Sunna, na wote hawa kuandika vitabu vyao hivyo vya aqida na kuviita kwa jina hili la Sunna ni ishara ya wazi kwamba neno hili sunna katika zama zao lilikuwa linatumika kwa maana nini? Kwa maana ya itikadi. Kwa hiyo Imam Ahmad kuandika kitabu hiki na kuita Usulu Sunna ina maana ni usulu al-aqida au usulu al-i'tiqad, ni misingi ya kiitikadi ambayo inatakiwa awe nayo kijana aliyekuwa sawasawa katika dini yake, sawasawa katika akida yake. Inabidi awe na mitizamo kama hii. Hii kitabu tunachokitumia kinaitwa Sharhu Usuli Sunna, ni ufafanuzi, upambanuzi wa misingi ya itikadi ambayo tumesema Usulu Sunna ameandika Imam Ahmad bin Hanbal. Sherehe hii ambayo tunaitumia imeandikwa na al-Allama Imamu al-Jarhi wa Ta'dil fi al-asr al-hadir, wa huwa al-Imam Rabi' ibn Hadi Umair al-Madkhali hafidhahullah. Imamu huyu naye hakusalimika na haya yaliyomkuta Sheikh al-Allama al-Imam Ahmad bin Hanbal. Maneno mengi yaliyopo katika saha, uwanja wa da'wa, yanayowakosoa na wazuoni wa zama hii tulizo nazo, basi kama kuna maneno anayesemwa vibaya basi atakuwa ni Sheikh Rabi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu pekee dunia hii zama hii tulizo nazo aliyosimamisha bendera ya jarh na taadil, mpaka akaitwa na al-Allamatul Albani kwamba ni mujaddidu, mfanya upya wa uwanja huu wa jarh na taadil. Akamuita Imam Sheikh Al-Albani, akamuita Sheikh Rabi' kwamba ni imam wa jarh na taadil katika zama hizi tulizo nazo, hafidhahullah. Kapewa uimamu wa kubeba bendera ya elimu ya jarh na taadil katika zama hizi, na hakuna elimu ambayo ukiisimamia vizuri utakuwa na fitna, pamoja na utukufu wa elimu ulionao, utukufu wa matendo mema ulionayo, utakuwa katika mazingira fitna kama elimu ya jarh na taadil. Kwa Sheikh Rabi' pamoja na daraja alionalo, ana majeruhi mengi katika mwili wake na heshima yake kutokana na kazi hii anayoifanya ya jarh na taadil. Yeye ameshiriki katika uwanja huu kwa kufanya sharhe ya kitabu hiki Usulu Sunna, ambayo tutaitumia sherehe hii katika darasa hili ambalo tunalisoma. Anasema Sheikh Rabi rahimahu hafidhahullah, inna alhamdulillah, hakika shukrani njema zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, tunamuhimidi Allah, wa nasta'inuhu, na tunamuomba msaada Allah, wa nastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha Allah, Wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, tunajikinga kwa Allah kutokana na shari zilizopo kwenye nafsi zetu. Taban, inna nafsa amaratun bisui, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu, illa man rahima rabbi, ila yule ambaye Allah Mola wangu ndo ambaye amemrehemu. Sasa Allah tunajilinda kwake kutokana na shari zilizopo kwenye nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, na katika yale matendo yetu maovu tunayofanya tunajilinda kwa Allah yasiendelee yale maovu, badala yake atuneemeshe kwa kutupa matendo yaliyokuwa mema. Maneno haya alikuwa anatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mikusanyiko yake mingi, na hasa ile mizito mizito alikuwa anaanza na mukaddima huu, na akawafundisha maswahaba wake mukaddima huu, wakawa na ufahamu kama wanavyofahamu sura ndani ya Qur'an. Alikuwa anasema Mtume, man yahdihillahu, yule ambaye Allah amemuongoza, fala mudhilla lahu, hakuna atakayeweza kumpoteza mtu huyo. Wa man yudlil, na yule ambaye Allah amempoteza, fala hadiya lahu, basi yeye hatakuwa na mwenye kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, yeye ni mmoja mpweke asiyokuwa na mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, baada ya utangulizi huo, fa inna al-aqidata al-islamiyya, mukaddima wa mtume alipokuwa nafikia hapo alikuwa anazisoma zile aya tatu, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mpaka mwisho. Kwa namalizia aya iliyopo ndani ya sura Al-Ahzab, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mpaka mwisho. Alikuwa akimaliza hapo anasema amma ba'd fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam sharra alumuri muhdathatuha, mpaka mwisho. Mukaddima huu masahaba wanasema mtume alikuwa anatufundisha ni kama sura ndani ya Qur'an. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya wakati katika matukio mepesi mepesi mtume alikuwa anatumia mukaddima mwingine kwa kumhimidi Allah na kumsifu. Katika riwaya imekuja kwa matamko hayo, hamidallaha wa athna alayhi bima huwa lahu, alikuwa mtume anamuhimidi Allah na kumsifia Allah kwa yale anayostahili nayo Allah tabaraka. Ni bid'a kwa mtu kung'ang'ania mikadima mingine tu isiyokuwa na mafundisho kuacha mukaddima huu. Lakini pia sio sunna kwamba mtu kila wakati akawa anatoa mukaddima huu, sio sunna. Lakini ni sunna mtu kuwa analazimiana na mukaddima huu mara nyingi. Ama kwenye khutba za Ijumaa hatukunukuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa khutba kinyume na mukaddima huu. Katika hafla za ndoa hatukunukuu kwamba mtume alikuwa anatoa mukaddima kinyume na mukaddima huu. Ama yale yaliyoongezwa baada ya mukaddima huu yameongezwa na wale watu ambao hawakutosheka na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ima kwa kumuona mtume hakukamilisha dini hii, ima kwa kuona kwamba hakuna utamu katika yale aliyoweza mtume, kwa hiyo wao wanatia utamu ili wakutia hamu zaidi ya maneno. Tunaelewana vizuri. Lakini yeye mtume mwenyewe alikomea kwenye hutuba za ndoa katika mukaddima huu ambao tumeona. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwongozo bora ni ule ambao alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema na kaifia yake imekuja katika baadhi ya riwaya, hamidallaha wa athna alayhi, alimuhimidi Allah na akamsifia.
Kwa kila ule utangulizi ambao utakuwa una hamdulillah na sifa ya Mwenyezi Mungu utakuwa unaingia katika mukadima huo, pamoja na kuchunga zile alfadhi ambazo zinatumika zisiwe zile ambazo zinatoka kwenye hadi ya kumsifia Allah na kumuhimidi. Tuelewana vizuri? Tayeb. Anasema Sheikh Rabi' hafidhahullah, fa innal aqidata al-islamiyya, hakika itikadi ya Kiislamu, allati jaat biha ar-risalatu kulluha, itikadi ambayo ujumbe wote ambao Allah amewatuma kwa mitume wake na mitume wote waliokuja na ujumbe kutoka kwa Allah, katika upande wa aqida walikuja na ujumbe mmoja tu katika upande wa aqida. Na ndio zikaja aya, kila mtume Allah amemnukuu akaleta aya ndani ya Qur'an, akawa anaambia watu wake ani'budullaha wa'budullaha la ilaha ghairu, muabuduni Allah peke yake, hakuna Allah kinyume chake. Mitume wote wamekuja na neno hili. Allah akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut, tulipeleka katika kila umma mtume, kazi yake alikuwa anawaambia watu wake an i'budu llaha wajtanibu taghut, muabuduni Allah peke yake na jiepusheni na mataghut. Kwa ujumbe wowote wa dini ya Allah umekuja na maneno haya, kumpwekesha Allah kwenye ibada na kujiepusha na taghut. Hakuna dawa yoyote ambayo itakuwa ni dawa sahihi ya Kiislamu, ni dawa mubaraka, dawa ambayo itasimama ila itakayokuja na ujumbe huo. Kinyume cha ujumbe huo haitakuwa dawa sahihi, haitakuwa inafaa kwa Muislamu kujibu wito huo wala kujiunga na dawa hiyo. Lakini katika saha ambayo tunaishi nayo, dawa nyingi zinazungumzia maendeleo ya Muislamu, maendeleo ya Muislamu, na wala sio kumjenga Muislamu katika itikadi yake au katika sulukiyati za Kiislamu. Namjenga Muislamu kuwa ni mtu wa maendeleo kama yalivyo. Akasema hiya bimanzilatin adhima, itikadi hii ina nafasi kubwa sana fil islami, ndani ya Uislamu, idh hiya aslul islami, kwa sababu itikadi hiyo ndiyo msingi wa Uislamu wenyewe. Hapana Uislamu pasipo na itikadi hii iliyokuwa sahihi. Wa hiya miqyasu lisahihi dini min fasidihi, itikadi hii ndio itakayokuwa mizani ya kupima usahihi wa dini ya mtu au uharibifu wa dini ya mtu. Mizani ya kupima usahihi wa dini ya mtu au uharibifu wa dini ya mtu ni itikadi hii. Ama yale maneno ambayo wanapandikizana vijana kule mitaani kwamba bwana yule bwana hajitambui kwa sababu asemi watu wasome sekula, na anawakataza watu baadhi ya mitizamo iliyopo kwenye masekula, anaambiwa ajitambui. Ikawa hii ndio miqyas hii, tilka idhan qismatun dhiza, hii hivyo ni vipimo vya dhulma, havina miqyasi ndani. Miqyasi sahihi, tutamwangalia mtu kwenye dini yake, hakida yake ipo vipi, fi mas'alati al-uluhiyat, mas'alati rububiyat, mas'alati al-asma'i wasifat. Tutamwangalia mtu huko, akiwa salama huko dini yake ipo salama, akiwa mbovu huko basi hata kama atakuwa amejenga dunia nzima kwa jina la Uislamu, hatakuwa na kigezo chochote ndani ya usahihi wa Uislamu. Sisi tunaelewana vizuri? Naam. Akasema wa min huna, na kwa hili ihtamma ulamau lislam, ulamau ahli sunnati wal jamaa, wakawa na msimamo na ihtimam, wana msisitizo wanawazuoni wa Kiislamu ambao ni wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa, bibayani hadhihi alaqida, katika kubainisha misingi hii ya itikadi, wa sharhiha wa da'wati ilaiha wa dhabbi anha, wakawa na ihtimam katika kusherehesha misingi ya kiitikadi, katika kufanya da'wa ya kuwalingania watu katika misingi ya itikadi, na vile vile katika kuitakasa misingi hiyo ya itikadi na kila vile ambavyo vinaveshwa ndani ya misingi hiyo ya itikadi, Wao wakawa wanapambana kila dakika ili mradi mtu atakayetaka Uislamu au upate Uislamu sahihi wakati wowote atakapohitaji Uislamu. Wanawazuoni wakawa jihadi yao kubwa muda wote imewekwa katika uwanja huu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Hunaini, kama sikukosea, ametakiwa achukue khibra ya vita kwa mmoja wa watu ambao walikuwa ni wataalamu wakubwa wa vita. Mtume akazungumza neno lake mashuhuri kwamba je, unakubali kwamba Allah ni mmoja? Akasema la. Unakubali mimi Mtume Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema la. Mtume akasema inna la nasta'inu bil mushrikin, sisi hatuhitaji msaada wa watu washiriki. Alikubali yule mtu kujitolea khibra alionao ya vita, utaalamu alionao wa vita, ili apigane pamoja na Waislamu dhidi ya makafiri, atumie utaalamu wake kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu. Alipokuwa hajaungana na itikadi, Mtume akasema inna la nasta'inu bil mushrikin, si hatuhitaji msaada kwa watu washirikina. Ahamiyatul aqida, umuhimu wa itikadi. Muda wa kuwa tuna nguvu wenyewe ya kusimama, hatuhitaji msaada mshirikina. Tutahitaji msaada mshirikina pale ambapo hatuna nguvu, ili tupate nguvu na sisi tusimame. Lakini kwenye yale mambo ambayo hayagusi kwenye akida yetu, yakigusa kwenye akida hatuhitaji, hata kama tuna udhaifu. Elewana vizuri. Wa min huna ihtamma ulamau lislami, wakafanya umuhimu wanawazuoni wa Kiislamu ambao ni ulamau ahli sunnati wal jamaa bibayani hadhihi alaqida, katika kubainisha itikadi hii, wa sharhiha, kuiwekea ufafanuzi itikadi hii, wa da'wati ilaiha, kulingania watu katika akida hiyo, wadhabi anha, na kuitetea kwa kuitolea kila yale yanayopandikizwa ndani ya itikadi. Dhabu ni kukipangusa kitu ambacho kimeveshwa mambo machafu, kizuri ambacho kimeveshwa mambo machafu, ukawa unapangusa yale uchafu. Hii ni dhabu. Akasema Sheikh Rabi, waalafu fi dhalika muallafati, wakatunga katika mlango huu wa kufanya dawa na kuwalingania watu, wakatunga vitabu vingi. Wadhammanu kathiran minha fi thanaya almuallafat, na pia wakaingiza sehemu kubwa ya mambo ya itikadi katika jumla ya vitabu vyao wanavyoviandika. Waliandika vitabu mustaqil vinazungumzia mambo ya akida tu, lakini pia katika vitabu vyao walivyoviandika vya mambo mengine wakaandika pia milango ya akida kabla ya kuandika yale waliyotaka kuandika. Kaja kina Imam Bukhari wanaandika sahihi zao, lakini kabla ya kuingia kwenye sahihi zao kitabu al-Iman, wanaanza mwanzo kitabu. Tuelewana vizuri, na mwisho wanamalizia na kitabu Tauhid, kuonyesha kwamba hiki kitabu pamoja na yote yaliyokusanywa ndani yake, lakini msingi wake ni akida na mwisho wake ni akida. Tuelewana vizuri. Wakaja hivyo akina Imam Muslim bin al-Hajjaj wanaandika vitabu vyao vya masaili ya jumla ya Waislamu, lakini mwanzo wanaanza na akida, wanamaliza mwisho na akida, ili kumfanya kumdhibiti mwanafunzi atakapokuwa anahitaji kheri iliyopo mule ndani, basi aanze na akida amalizie na akida, atoke pale akiwa ni salama. Akasema Sheikh Rabi rahimahullah, walaqad ulifat fi dhalika alkutubu as-saghira, imeandikwa katika mlango huo wa aqida vitabu ambavyo ni vidogo, walkabira, na vingine ni vikubwa. Famina almuallafat, miongoni mwa vitabu vilivyoandikwa ni kitabu Sunna li Abdillahi ibn Ahmad, ni kitabu Sunna kilichoandikwa na Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal, mtoto wa shekhe aliyoandika kitabu hiki ambaye ni Imamu Ahmad ibn Hanbal. Akasema fi hadha almajal, katika mlango huu wa aqida, kitabu hicho Sunna, na kikaja kitabu kingine kinaitwa kitabu Sunna lilkhallali.
Pia kimeandikwa kitabu Sharia cha Alimamu Al-Ajurri ambacho nacho ni kitabu cha aqida, na kitabu Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna ambacho kimeandikwa na Imamu Al-Lalkai, Al-Imamu Al-Lalkai, na kitabu ambacho kimeandikwa Al-Ibana. Hapo ametumia ibana taini, ibana moja ya Ibn Battah na ibana ya pili na ibana ya Imam Abul Hasani Al-Ash'ari, ambayo ibana hii ya Abul Hasan Al-Ash'ari kama tulivyoeleza kwenye mukaddima ilikuwa ni kutaraja, kujirudi kwa yale aliyokuwa ameyasema kuhusiana na aqida ambayo yanakhalifiana, yanakwenda kinyume na aqida Ahlus Sunna wal Jamaa. Tulikuwa tumezindua na tunapenda tuzindue tena hapa aqida hii ya Kiashaira. Sehemu kubwa ya watu wanaojinasibisha na madhehebu ya Kishafii kwenye uwanja wa itikadi wapo na itikadi ya Kiashaira, na imeitwa itikadi ya Kiashaira nisbatun ila Abi Hasani al-Ash'ari, inanasibishwa na huyu Abul Hasani al-Ash'ari. Abul Hasani al-Ash'ari alitoka na itikadi hiyo kwa sababu ya taathira ya mwalimu wake Ibn al-Kulabi, ambaye yeye alikuwa na madhehebu yanayoitwa al-Kulabiyya. Kwa sababu alisomeshwa na huyu mwalimu Ibn al-Kulabi, Abul Hasani akatoka na mitazamo ya Kulabiyya ambayo alitengeneza mitazamo ile akaitoa katika sura ambayo ikaegemezwa sura ile na yeye ikawa ndio itikadi ya Ash'ari. Kutoka kwenye itikadi batili ya Kulabiyya kwenda kwenye itikadi batili aliyotengeneza mwenyewe Abul Hasan, mpaka kurudi tena kwenye akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Akatengeneza hiki kitabu kinachoitwa Al-Ibana ambacho ilikuwa ni taraju yake, kujirudi kwake kutoka kwenye itikadi mbovu ya Kiashaira aliyoianzisha yeye kurudi kwenye itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa iliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumesema na tunakariri kwamba tatizo linaloonekana kwenye saha, huyu mtu mwenyewe ametaraja na itikadi yake, lakini mpaka leo Mashafii bado wamelazimiana na itikadi ambayo mwenyewe kajirudi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, unamuona yule mtu ambaye amefanya Mola wake kuwa ni matamanio ya nafsi yake, Allah ampoteza mtu huyo japo kuwa anajifanya anajua. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Hivi mnataraji ni nani atamuongoza mtu huyu baada ya Allah? Sasa yeye mwenyewe mwenye akida ametaraja, amejirudi na itikadi yake hiyo mbovu. Lakini ukienda mpaka leo hii Azhar Sharif, akida wanafundisha ni ya Kiashari. Anna lakum dhalik, mnatoa wapi hayo? Sanadi ya itikadi hiyo inatoka wapi? Mwenyewe mwenye sanadi yake ashajivua na sanadi. Nini kwani mnajilazimisha nayo? Itibau hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Akasema Al-Allama Ar-Rabi' wa ghairu dhalika min al-muallafati, na vitabu vingine kinyume na hivyo, allati ihtammat bil aqida, ambavyo vimefanyia umuhimu sana jambo la aqida, liilmi haulai al-ajilla, kwa sababu ya ufahamu walionao hawa watu watukufu, bimanzilatiha, kuwa daraja kubwa ilionao ya aqida, wa makanatiha, na nafasi kubwa ilionayo ya aqida. Walipolijua hilo, ikawa wao juhudi zao kubwa wanazifanya katika jambo hili la itikadi. Wa anna al-inhirafa fi shay'in minha, na kwamba mtu kupondoka katika sehemu miongoni mwa sehemu za aqida, au fi aslin min usuliha, au akawa amekwenda kombo katika msingi miongoni mwa misingi ya itikadi, huyo mtu ala khatari, yupo katika hatari kubwa kwenye dini yake, yupo kwenye hatari kubwa kwenye dini yake. Kad yakunu dhalika al-inhirafu kufran, yawezekana kabisa ikawa kupondoka huko kuliko mpata huyu Muislamu kwenye upande wa aqida, yawezekana kabisa kukamtia kwenye ukafiri sahihi. Hakuna vitu vyenye hatari kupondoka kama itikadi, kwa sababu kupondoka kwenye itikadi kuna Kuwekea kwenye washaki ya kufuru dakika moja tu. Kitakachobakia hapo ni wewe, hali yako. Hali yako. Je, ni alim? Hivi ndio vinavyokulinda. Ukiwa ni alim, ni harafi hii na kutoa moja kwa moja kwenye Uislamu. Je, ni mutaawil? Je, una taawili fulani ambayo inakubalika kisheria kupondoka kwako huko? Tuelewana vizuri? Hivi ndivyo ambavyo vitakulealea. Kinyume na hivyo, basi hakika sehemu yenye hatari ambayo haifai mtu kucheza ni kwenye akida. Kama hujui kwenye akida, bora ukae kimya, ni salama zaidi kwako kuliko kuzungumza hali ya kuwa hujui. Yawezekana ukatoka ndani ya Uislamu hali ya kuwa bado unaupenda Uislamu kwa sababu ya kucheza kwenye akida. Angalia, katika misingi mikubwa ya akida ni kumkubali Muhammad ni mtume wa Allah, kumheshimu pamoja na kumtukuza katika hadi yake ya utume, kukubali yote anayosema pamoja na kuyafanyia kazi. Wakatokea watu ambao ni sura yao ya dhahir ni maswahaba kwa kuwa wamemuona mtume, lakini si maswahaba kwa sababu wa kuishi na Uislamu mpaka wanakufa. Wakasema maneno mara aina mithla qurra'ina haulai arghaba butunan wa akdhab alsunan wa ajbana 'inda alliqa. Hatukuwaona mfano kama wa makurai wetu hawa, anakusudia mtume na maswahaba wake mahafidh wa Qur'an, kwamba ni arghaba butuna, ni watu wenye kupenda sana kula kula, wa akdhab alsunan, na ni watu warongo wanapozungumza, wa ajbana 'inda alliqa, ni waoga wanapokutana na maadui. Maneno haya Allah anasema wala in sa'altahum, pale utakapowauliza Muhammad, la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab, watajibu tulikuwa tunazungumza zungumza tu na tulikuwa tunaleta mchezo. Maneno haya tulizungumza ili kufupisha safari tuliokuwa tunakwenda. Wanazungumza maneno hayo wanakwenda kwenye safari ya vita. Allah akawaambia kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Maswahaba wanakwenda kwenye uwanja wa vita, wanakwenda kwenye vita nzito ya Tabuk. Allah anaambia la ta'tadhiru, hakuna udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu, kwa sababu mmevunja msingi wa itikadi ya kumtukuza mtume wa Mwenyezi Mungu, kumheshimu na kumjalia kwamba yeye ni mtume wa Allah. Angalia kwenye akida kusipokuwa na mchezo, karari ya Allah anawaambia qad kafartum, mmekufuru. Na ukufurishwa na Allah, nani atakubakisha kwenye Uislamu? Mwenye Uislamu mwenyewe kisha kutoa, unabaki vipi? Kwa sababu amecheza na msingi wa itikadi ya kumheshimu mtume wa Mwenyezi Mungu, ambayo hili la kumheshimu mtume amelieleza Imam Ahmad bin Hanbal katika misingi mikubwa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hapa tunaona hawa watu waliomuona mtume wakakaa na mtume wakawa wameshiriki pamoja na mtume, wamecheza kwenye uwanja huo, mchezo wao ukawaletea natija ya ukafiri kwa karari ya Allah aliyoko katika mbingu. Tuelewana vizuri, aliyoko juu ya mbingu subhanahu wa ta'ala. Wakad yakunu bid'atan, yawezekana kucheza na itikadi ikasababisha kuwa ni mtu mubtadi, wa dhalalatan, tena ikawa ni upotevu. Wakad yakunu, yawezekana ikawa na ikawa kwa yule mtu ambaye anacheza na itikadi. Tuelewana vizuri? Tayeb. Wa min huna yajibu ala tullabi alilm, ni wajibu kwa wale wanafunzi wanaosoma elimu an yahtamu bidirasati hadhihi alaqida, wafanye ihtimamu, wafanye umuhimu mkubwa katika kusoma itikadi hiyo, wal usul allati qamat alaiha, na wasome misingi ambayo imesimamisha itikadi hiyo ambayo ni Qur'ani na Sunna. Kufikia hapo inshallah, sababu muda utupa mkono, tutakomea hapo na Allah kijalia tutaendelea inshallah siku ijayo katika yale ambayo ameeleza Sheikh Rabi kabla kuingia katika yale ambayo ameeleza al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah.
Nilikuwa naomba pale kidogo ustadhi, pale maneno wali masahaba, maneno gani waliyasema ikawa wakatakiwa na Mwenyezi Mungu kwamba la ta'tadhiru, msilete udhuru.
Walisema mara aina mithla qura'ina haula'i arghaba butunan wa akdhaba alsunan wa ajbana 'inda al-liqa, hatukuwaona mfano hawa maqurai wetu mahafidh wa Qur'an wakikusudia pia na mtume, Arghaba butunan, ni watu wenye kupenda kula kula. Wa akdhab alsunan, na ni watu warongo wanapozungumza. Wa ajban inda liqa, tunapokwenda kukutana na maadui wao ni waoga sana.
Na haya waliwakusudia Mtume sana na masahaba
Na maswahaba wake makurai wale mahafidh wa Qur'an
walikuwa wakizungumza wenyewe kwa wenyewe,
wanazungumza wenyewe, na walipoulizwa wanasema kunna natahaddathu hadithan nuqattu bihi anna tariq, tulikuwa tunazungumza maneno ambayo tuwepesishe, tufupishe njia safari ambayo tunaelekea.
yanapatikana wapi?
Yapo katika tafsiri takriban zote za Ahlus-Sunna wal Jamaa kwenye aya hiyo iliyo ndani ya sura Ahzab, sura Tauba, katika sura Tauba,
Bililmi haulai alajilal.
kwa elimu ya hawa watukufu. Naam. Naam. Sehemu kubwa mashafii, sehemu kubwa mashafii hawa tulionao akida yao ni Ash'ari. Hawa sio fahamu kitu, hawa wanafuata kwa wale wanaofahamu, na kwa sababu elimu zao wanazichukua kwa wale wanaofahamu. Wale wanaofahamu wenyewe wanajisifu kwamba itikadi zao ni Ash'ari. Sasa kuwahukumu hawa tutahukumu kwa sababu wanapata wale wa mwanzo, kama ilivyo kwa mtu ambaye amekaa kwenye ahdhani sunna, kwenye amelelewa kwenye visima vya sunna, huyu tutamtaja kwamba ana itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, japokuwa atakuwa hajui misingi na nini, lakini muda wa kuwa amelelewa kwenye misingi hiyo tunasema ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa hawa mashafi wa mitaani wao kwa sababu wanalelewa na misingi hiyo watakuwa na itikadi za kiashara. Tuelewana vizuri. Ama usul na shuruh za akida hizo walimu wao ndio wanazijua, na baadhi ya walimu wanajisifu mbele za watu kwamba sisi Ashaira al-mu'taqad, mbele za watu wanaona ni heshima hiyo kwamba mtu kuwa ni mtu mwenye itikadi ya Ash'ari. Nitakuwa nimeeleweka vizuri. Unakusudia hilo nililolisema au? Imamu Nawawi Ash'ari la mu'taqad, Imamu Ibn Hajar Ash'ari al-mu'taqad, hakika sio kaifa, al-kaif majhul. Wanawazuoni wa aqida ahl sunna wal jamaa wamekariri hilo, sitaelewana vizuri. Na ndio maana unamkuta Imam Muslim, Imam Nawawi anazalati anazizungumza katika itikadi za au katika wale ambao wanalazimia na aqida ya ahl sunna wal jamaa, zinaashiria wazi huyu alikuwa ni Ash'ari.
Nasikia mtu mmoja akiwatajataja sana kwamba hawa ni Maashaira, lakini anasema walikufa wakiwa Mashaira,
Walikufa na wameishi kwenye itikadi za Kiash'ari na wamekufa na itikadi za Kiash'ari. Ahlul ilmi wamewapa udhuru kwamba mazingira waliokuwa nayo ndio alikuwa anapelekea hivyo. Sababu unajua mpaka kwenye karne ya saba sehemu kubwa, yani kabla Ibn Taymiyyah, sehemu kubwa ya ulimwengu wa Kiislamu ulikuwa kwenye itikadi ya Kiash'ari. Baada ya kutoka kwenye kulelewa sana na Mu'tazila, wakachotwa na itikadi za Ash'ari, basi wakawa sehemu kubwa ya umma wa Kiislamu upo na itikadi hiyo. Alipokuja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Allah kumwafikisha kuuisha akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, akaonekana ni gharibu na al-ghuraba. Upo hapo. Kwa hali halisi ilikuwa hivi. Wao wamepewa udhuru kwa sababu ya mazingira waliokuwa wanaishi nayo yalikuwa hivi.
na wale ambao sasa hivi wanajifaharisha kwa uashaira, jaiz kusali nyuma zao, na mambo gani ambayo haifai
Taban, masala ya kuswali, inajuzu kuswali nyuma ya Ash'ari kama inavyojuzu kuswali kwa baadhi ya firaq, ambazo tunasema katika firaq zilizokuwa akrabu ila ahli sunna wal jamaa, kama alivyokariri hilo Ibn Uthaymeen katika sheria ya usulu ya sheria ya nini Qawaidul Muthla. Yeye anasema kwamba watu walioko jirani sana na ahli sunna wal jamaa ni Ash'ari, Madhehebu ambayo ipo jirani sana na Ahlus-Sunna wal Jamaa, kiasi ambacho hata ilitokea iltibas kwa hawa wanawazuoni kwa kudhani kwamba wao ndo Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hata kina Imam Nawawi walikuwa wanajiitikadi kwamba ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Upo hapo? Kwa sababu ile ukaribu uliopo baina firaqi hizi. Na
Kwa hiyo nani akiuliza muulizaji kwamba Imamu Nawawi ni madhehebu gani katika akida
Ash'ari alikuwa ni Ash'ari al-Mu'taqid. Kuwa na tahadhari moja, utakapozungumza hivi usizungumze kwa sura naqdi kumkosoa Imam Nawawi. Zungumza kama vile walivyonukuu ahlul ilm kwamba alikuwa ni mu'taqad wa Ash'ari. Ameuliza Sheikh Fauzani katika Ajwibatul Mufida kuhusiana na wale watu ambao wamefikia wakati wakaenda wakachoma vitabu, umeona, vya kina Imamu lani An-Nawawi, Imamu Ibn Hajar, umeona walitokea watu wakina Haddadia, wafuasi wa Muhammad al-Haddadi muasir. Huyu Muhammad al-Haddadi ni muasir wa zama hizi kina Ibn Baz. Yeye alikuwa na wanafunzi wake ni salafi, lakini usalafi wake amekwenda mpaka akachomoka, akatoka sehemu ambayo yeye mwenyewe haimidi ile shida ya usalafi, shida ya usalafi, shida. Mwisho wafuasi wake wakasema haifai vitabu kusoma, ni haramu, choma choma huko. Ibn Baz akatoa karar fatwa walipie vile vitabu. Sheikh Fauzani katika Ajwibatul Mufida anaulizwa swali kuhusiana na hawa watu, je, inafaa kutaamali na vitabu vyao? Akasema hawa watu pamoja na zallati zao za akida, bado vitabu vyao vina difaa kubwa kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu zao za khairat zinafukia makosa yao waliyofanya. Tunaelewana vizuri? Yale mema waliyofanya katika difaa ya Uislamu na difaa ya sunna inafukia haya mabaya waliyofanya. Na mnajua kwamba hasanati zikizidi zinafukia sayiati, kama karaa ya Qur'an. Hii haipo katika mlango wa muwazana kwamba utapima mema yake na maovu yake, hapana. Lakini ushahidi wa mema yao unatosha kufuta ule ushahidi wa maovu yao. Hivi ndivyo ambavyo amejibu nani? Sheikh Al-Fauzani, kwamba haifai shabab waanze kufanya tashhiri mbele za watu, jamani, Imamu Nawawi alikuwa Ash'ari. La, akikuuliza mtu tajibu kama alivyosema ahlul ilm, Imamu Nawawi alikuwa Ash'ari al-mu'taqad. Vipi taamuli yetu sisi na vitabu vyake? Tunataamali naye kwa sababu mema yake alikuwa mengi zaidi kuliko makosa, kwa karari ya ahlul ilm. Tuelewana vizuri? Naam. Wanakuja juu akinakupa pazi. Tukisema haya wanakuja juu. Wanasema, nilimwandikia message moja wakati huo anaanza anza, mimi nilikuwa simjui, nijua ni mtu anayekusudia kheri. Nikamwandikia maneno kumtajia nukuu za ahlul ilm. Akajibu akasema, unataja nukuu za ahlul ilm wakati ahlul ilm wote washawakufurisha. Angalia, nani kakufurisha? Mmeshawakufurisha kina Ibn Hajar wa kina Imamu Abu Hanifa. Taban Imamu Abu Hanifa ukiangalia katika Tarikh al-Baghdadi ameleta kurasa karibu 100 zinazungumzia makosa Abu Hanifa alionayo katika aqida. Imamu Ibn Athir kama sio katika Tabaqatul Kubra anasema Abu Hanifa kana dhaifu fil hadith, japokuwa Imamu Dhahabi amemdifaa katika Siyaru Alami Nubala kayapinga maneno, lakini wanawazuoni waliopo zama zake karibu naye ambao wameishi naye mji mmoja wanasema hivyo. Sasa mimi nakosa gani kunukuu? Mimi sikusema neno lolote zaidi ya yale waliosema wao. Na hii haikuwa katika mlango kwamba mimi nimesimama jamani, Abu Hanifa katika manhaji yetu ipo vipi? Tulipokuwa tunazungumzia akida za wanawazuoni ikafikia kutaja Abu Hanifa, tukaeleza kama alivyosema ahlul ilm. Tuelewana vizuri? Naam. Lakini mtu kunukuu haya akasema kama tunakufurisha wanazuoni, hasha lillah. Hii ni kidhibu ya mahizbi. Huwa wanapopatia sehemu basi wanailazimisha hiyo makosa ili wapatie nao kuwa waonekane kuwa nao wamekosoa. Naam.
Na nini athari ya Ash'ari na Shafi? Labda kuna madhehebu mengine yamekumba nayo pia.
Madhehebu mengine kuwa na athari ya Ash'ari, wallahu a'lam.
Kama
Sina kumbukumbu ya haraka haraka kuona hivyo, lakini ninachokifahamu madhehebu tu ya Kishafii yamemili sana kwenye akida ya Ash'ari, na madhehebu nyingine zimemili kwenye akida Nyinginezo. Inawezekana wengine wakamili kwenye Maturidia kama hawa kina Mahanafi. Mahanafi ndio wamekusanya maitikadi mengi mabovu. Watu wa madhehebu ya Kihanafi wamekusanya maitikadi mengi mabovu, na masufi wengi duniani. Watu hao wanaojinasibisha kwenye ushafi, masufi wengi ambao wana mitizamo ya hatari kwenye Uislamu wao ni Mahanafi. Nasallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.